Leo kidogo tumekutana na mtu mzito, DullVan mwenyewe, miongoni mwa wanaume ambaye anafurahia ndoa yake sasa hivi. Hauna kosea?
Kabisa kabisa.
Kweli lakini ndugu yangu.
Yeah, alhamdulillah.
Ndugu yangu bwana anasema ndoa tamu. Kumbe ni kweli.
Ndoa tamu, na ndoa tamu inakuja ukimpata mtu ambaye wewe unampenda na yeye akakupenda. Yeah.
So far kuna maneno mengi yanazungumzwa na kuna watu wako wa karibu baadhi ambao mimi nimepata nafasi ya kuketi nao. Katika kuzungumza zungumza wakawa wanasema Dully sasa hivi amebadilika kiasi fulani. Yaani kuna maisha ambayo alikuwa anaishi haishi tena sasa hivi. Kuna wana ambao walikuwa nao karibu amewakataa, nikasema bwana unafiki mbaya. Mimi nikikutana na Dully nitamuuliza ni kweli ndugu yangu mimi Malo amekubadilisha kiasi hiki?
Mke wangu amenibadilisha. Hilo nakiri. Mke wangu amenibadilisha na kuna watu kweli tulikuwa tuna hang out pamoja mara nyingi. Sasa hivi kidogo tumewekana mbali kwa sababu sehemu ambazo labda wao wanakuwa huko, mimi muda huo natakiwa niwe nyumbani na mke wangu. Mfano kama jana eti Meja Kunta ananicheki yupo club. Ananiambia oya mwanangu, kimewaka huku njoo.
Meja huyo. Mida kama saa ngapi ngapi hivi?
Meja nikamwambia Ilikuwa ngoja, ilikuwa ngoja niangalie hapa, ilikuwa saa 10 na dakika 18, umeona? Nimekaa kulia hapa sasa, mimi nikaambia poa nakuja. Poa nini? Kwa hiyo ni watu ambao wauni wauni hawajui maana ya ndoa, ni vijana ambao bado yani mapenzi yanawatesa. Sasa mimi nimepata mtu sahihi, kwa hiyo lazima ninyooke, lazima niwe kwenye misingi mizuri. So yeah.
Na hiyo ni kitu ambacho umejitengenezea wewe mwenyewe kwamba sasa hivi nitulie kwenye ndoa, au shemeji amekuwa anakuwekea ile bana Dully sasa hivi mwisho saa ngapi, mwisho saa ngapi?
Mara nyingi sisi bwana wanaume ukituachia vichwa vyetu kidogo vinakuwa lesi. Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye anakucontrol kwenye moja na mbili, na unapoona mtu anakupeleka kwenye sehemu ambapo hata wewe mwenyewe ukikaa pembeni unaona lakini uko sawa. Lakini anapofanya hakosei. Inabidi tu uende na mwenendo huo kwa sababu unapopata mtu sahihi ndio rahisi sana kuyafikia mafanikio, kwa sababu hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa kuwa muuni muuni, hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa kujiachia yani ile 100%. Kwa lazima kwenye maisha uwe na misingi ambayo unasema mpaka muda fulani nitafanya hichi, mpaka muda fulani nitakuwa hapa, mpaka muda fulani tutamalizana na hili. So yeah.
Ningependa kufahamu, nilikuwa nasikiliza interview yako kabla. Wewe ni mtoto wa Kiislamu bana. Na watu wasichojua ni kwamba ndoa tumefunga. Umesema sio kisirisiri, yani imeenda tu ile na wanasema kidogo kinakuwa kina baraka. Umezungumzia kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye pia alikushauri upeleke mbele. Kabla ya harusi kuna mikwaruzano ya hapa na pale. Mkiwa mnagombana hivi simu kwa Simba waga wanainua. Bwana leo bro kimetokea hiki nifanyaje? Wewe unaomba ushauri kwa Diamond?
Mi mara nyingi bana napoongeaga na yani napomcheki mtu kama na Diamond, basi huwa naendaga na point muhimu mno. Yani siendagi na vitu ambavyo maybe mi mwenyewe naweza nikavisolve, naweza nikavimaliza. Hivyo vitu vya ndoa ndoa mi nampaga Ricardo Momo. Ehe, yule kaka yangu bwana huwa ananishauri, lakini kuna vitu anavyonishauri yeye mwenyewe mbona havifanyi?
Mambo yake yani.
Kwa hiyo kirudi nikamwambia kaka, wewe unaniambiaga hivi na hivi na hivi, wewe mbona hufanyi? Anambia Dully mdogo wangu, usisikilize usifuate ninayoyafanya, sikiliza ninachokwambia. Kwa hiyo ya masuala ya ndoa bana, mara nyingi waga naongeaga sana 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 na Ricardo, na hata juzi tulikuwa pia tunazungumzia vitimbwi vya wanawake zetu. Mtu anaweza tu akakununia, hujui ni nini. Mtu tu yani mambo ni mengi bana. Wanaume tunawahi sana kufa kwa mengi.
Sema wewe mwanetu Sharkan sana unajua.
Of course. Mimi napenda na nikimpata mtu sahihi bana, noma sana.
Hivi una miaka mingapi Dully?
Miaka tena I'm old enough, na miaka mingi. Yani na miaka mingi.
Ila bado ni kijana yani. Kwa maisha ambayo unaishi kwa mtu mwingine inaweza kuwa sio rahisi kutegemea wewe kuyaishi, si ndio? Yani bado young.
Yeah, of course. Mi 30 sijafika, kwa hiyo niko kwenye 20 something up. Kwa hiyo wanaweza akaacha comment na kuhisi 20 ngapi. Yeah.
Sasa inakuwa ni ngumu kiasi gani kumhandle Mimi Malu? Kwa sababu hapa watazamaji hawamuoni, lakini wewe unaonekana kabisa Mimi Malu wewe yani kuna maisha yako ambayo unaishi kama vile zile purukushani haziwezi. Kwa mimi ambavyo nimeona inakuwa ni ngumu kiasi gani kumcontrol, kwa sababu kuna sometime anaonekana labda kama vile kachoka na hii, lakini Dully ndio hivyo bwana, sisi tunakutaka mashabiki zako kusikie. Unamhandle vipi?
100% mke wangu sio mtu wa eka eka. Ehe, umeona kama hapa tumekuja tu tumepanda hapa tumefanya interview tumeshuka hapa katoka kafanya kidogo. Mtaenda kumsalimia. Ni mtu ambaye eka eka sio vitu vyake, kwa sababu sio maisha ambayo labda yeye naweza nikasema anayapendelea sana, japo ndo kashakuwa na mimi kwa sometimes kuna baadhi ya vitu lazima awe hapo yani, unajua eh? Ila yeye sio mtu hayo mambo mengi yani, ndo moja ya kitu pia nachompendea mke wangu. Unajua unapokuwa kwenye nafasi fulani alafu ukapata mtu alafu yule mtu ukaona naye kama ana ushadadi na hiyo nafasi, kuna kitu wewe mwenyewe unakuwa unaona huyu mbona kama yani hivyo, lakini unapopata mtu ambaye yuko opposite unaona kabisa huyu ni mtu sahihi. Kwa hiyo yani yeye huwaga yuko tofauti na vitu ambavyo labda sometimes mimi na viendea. So yeah.
Unatamani kupata naye watoto wangapi kwenye ndoa yenu ambayo mpo? Watoto ni baraka bana.
Bana watoto wawili tu. Watoto wawili. Patikane wa kike wa kiume. Mambo tena wa kwanza ndo atazaa, lakini wa pili tutatafuta namna nyingine hata mtu atubebee huko. Mke wangu hatakiwi kuchoka.
Watu wanaweza kusema unakaa na mali nzuri. Wanaume sisi tunashangaa wawili inakuwaje?
Wawili, mwanamke hatakiwi kuchoka bana. Mwanamke sio mtumishi, sio mwanamke inabidi awe vile vile siku zote. Kwa mimi bana binafsi watoto wawili wananitosha. So mke wangu anizalie tu. Tena wawili wenyewe au tunaweza tukapiga mapacha. Siku hizi si unaweza hii. Tunaweza tukapiga tu mapacha tukamaliza. So yeah.
Una miss Nana Dolls?
Bana, hilo swali siwezi kulijibu. Siwezi kulijibu hilo swali.
Ni gumu yani, liko njia pale.
So gumu, lakini sio swali sahihi kwa wakati huu kwangu. Yeah.
Wakati. Lakini kama mshikaji sasa hivi hayupo kwenye maisha yako.
Kwa nini mmekazania hayupo au yupo?
Je, mlikuwa mnatengeneza kombo nzuri sana wewe na Nana, comment zenu pale watu walikuwa wanazifurahia. Wengine kuna kipindi fulani walikuwa wanahisi mna date unajua eh. Na sasa hivi ulivyoingia kwenye ndoa ndio hivi mambo yamekuja kama vile watu wamewekwa sabu wengine. Kwa hiyo nataka tufahamu tu mpo karibu ama?
Ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu. Yanapotokea masuala ya muhimu basi tunazungumza. Hivyo.
Mimi nataka nimpe DullVan challenge hapa. Shemeji yuko ndani kwenye gari. Mimi nilimuona kabla alikuwa kachoka sana. Sasa mimi nataka nimuone DullVan shemeji akiwa kachoka. Anaenda kumpoza katika namna gani? Hebu twende bwana Dully. Nataka tuone, sisi tunajua Sharkani kabisa. Unapitia huku? Apitie
Popote tu bana, joto.
Yote uko poa.
Mke wangu, say hi. Fuateni hata.
Kwa tuzonge kwa hivi. Hi Mimi.
Hi.
Mambo. Hivi ni kitu gani ambacho ukiwa na DullVan anakukera sana? Yaani mkiwa wote. Usiogope.
Anafanyaje?
Kitu gani ambacho anakukera? Yaani tabia gani ambayo anayo anakukera? Kwa sababu hapa naamini tangia mida saa 7 mpo wote. Yaani masaa yote, yani kitu gani ambacho anakukera sana mkiwa wote?
Ana vitu vyake mwenyewe.
Kama
Ah, siwezi kuvisema. Ningemuuliza yeye mwenyewe angewaambia.
sisi ashatuambia kwa nataka tuhakikishe kwamba ni kweli.
Ndo hicho basi. Kama ndo hicho, ndo hicho hicho.
Lakini waga unamnunia sana, yani kununa ile.
Hapa yenyewe nimenuna.
Kwa sababu gani?
Ah, hamna.
Na inachukua muda gani kukaa sawa?
Inategemea na nguvu yake anayotumia kuniweka sawa. Ndo nitakuwa sawa. Akitumia muda basi na mimi nachukua muda.
Kuna nguvu extra anatumia ambayo wanaume wengine huwaga tunaonaga wanatumia,
Kivipi yani?
kama vile surprises hapa na pale na nini.
Hapana.
Kumbe alihitaji zawadi kumbe Dully.
Halitaji?
Yaani kwamba ile ukiwa umenuna ana ile kukuletea vizawadi zawadi vya hapa na pale ili ukae sawa.
That's normal, lakini kwangu mimi like ile kuni calm down. Yani ni maneno tu atumie basi.
Wamenuniana bana. Kwa hapa mtaondoka yani mpaka huko muongei njiani.
Nguvu yake ya kunielewesha tukiwa barabarani basi.
Dully, muombe basi msamaha.
Mke wangu nishamuomba msamaha mbona? Nishamuomba msamaha, mke wangu hana shida.
Yameisha kweli haya.
Yameisha.
Ah, shemeji. Mwingine anaweza kusema mbona kama hizi hivyo.
Hamna.
Ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia DullVan huyo hapa? Kitu ambacho pengine labda unatamani wengine waweze kukisikia.
Nampenda mume wangu.
Usha imagine kabisa siku ya harusi itakavyokuwa na nini?
Sana. Hata jana nimetoka kwa imagine.
Ilikuwaje harusi, umewazaje, mmedress vipi? Unaweza ukashare na sisi.
Hivyo mtaona sasa nikiwaambia I'll spoil the surprise. Ndio hivyo.
Bana, thanks for your time, najua umechoka. Safari njema.
Haya, na nyie pia.
Allah abariki.
Haya, amen.
Dully, bless up sana mwanangu.
Bwana, shukrani sana.
Enjoy maisha ndugu yangu.
Tunapambana hivyo hivyo. Nampenda sana mke wangu bana. Watu wajue tu kwamba nampenda sana na sipendagi kumkera, ila mke wangu anapenda kukasirika huyo.
Imetokea bahati mbaya. Yule? Ungemruhusu aende?
Niachieni mimi.
Au tumezoa lingine ndugu yangu?
Hamna, hamna, hamna. Hamna.
Poa bwana, safari njema mwanangu. Poa poa brother. Poa poa.